Mfumo ambao unaitwa Traffic Management Information System. Huu ni mfumo ambao tunautumia kuandika faini za makosa ya usalama barabarani. Dereva anapokamatwa, mwanzoni tulikuwa tunatumia hivi vitabu vya notification ambavyo naamini wote mnavifahamu, lakini baadaye kukawa na malalamiko makubwa sana kutoka kwa madereva na kutoka kwa wamiliki kwamba wanapokamatwa na kuandikiwa notification wanajikuta tu moja kwa moja kwamba wanapolipa wanakuwa hawapewi risiti za serikali, kwa maana risiti za kuonyesha kwamba wamelipa. Kwa hiyo kukawa na wasiwasi kwamba inawezekana hata hayo malipo wanayoyafanya hayaingii kwenye mifuko ya serikali. Na pia wakati mwingine wanapodai risiti wanaambiwa waende wakalipe kwenye vituo vya polisi vilivyoko karibu. Sasa kwa mfano mtu uko safarini, kituo cha polisi kiko mbali. Kwa hiyo likawa ni tatizo, ikaonekana kwamba ni kero na ni usumbufu kwa madereva na wamiliki. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba tuje na mfumo huu wa kulipa au wa kielektroniki, kwa maana kwamba unaandikiwa kwa mashine, unapewa risiti, alafu wewe mwenyewe unakwenda kulipa kwa wakati wako kupitia mitandao mbalimbali ya pesa tulionayo hapa nchini. Mfumo huu umeenea kwa nchi nzima. Kwa sasa hivi kokote utakakokwenda, dereva kama utafanya makosa barabarani, utakamatwa na utaandikiwa kwa kutumia huu mfumo wa mashine. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya huu mfumo kuanzishwa, kwa kweli uliungwa mkono sana na watu. Madereva waliupenda, wamiliki pia waliupenda, kwa sababu kupitia mfumo huu ulikuwa unakupa nafasi ya kulipa faini yako ndani ya siku saba. Ndani ya siku saba. Kwa hiyo ulikuwa hupaswi kulipa papo kwa papo kama ilivyokuwa kwenye mfumo ule wa notification. Sasa niseme tu kwamba pamoja na madereva na wamiliki wa magari kuufurahia na kuona kwamba umewaondolea ile kero ambayo walikuwa wanakutana nayo, lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa ambapo madereva na hao wamiliki wanapoandikiwa hizo faini hawalipi kwa wakati. Umepewa siku 7 ulipe, siku 7 zinapita halipi. Na kwa mujibu wa mfumo huu, kwa mujibu wa sheria iliyounda huu mfumo, unapopewa siku 7 unapaswa ulipe. Usipolipa ndani ya siku 7 utalipia ziada kwa maana ya faini ya asilimia 25. Mfumo tena unakupa siku 14. Kama hautalipia ndani ya siku 14 unalipia ziada ya faini ya asilimia 50. Kwa hiyo utakavyokuwa unaendelea kuchelewa kulipa, kwa hiyo utakuwa unaendelea kurundika, unarundika, unarundika mpaka mwisho unajikuta ile ziada au ile faini imefikia asilimia 100. Sasa kutokana na hali hii ambayo imejitokeza, nataka nitangaze rasmi kwamba tunatoa muda wa wiki moja kuanzia leo tarehe 24 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7, kwa maana mpaka mwisho wa mwezi huu, madereva na wamiliki wote wanaodaiwa kupitia mfumo huu ambao wameandikiwa makosa ya usalama barabarani na hawajalipa hizi faini, walipe katika hiki kipindi, walipe katika kipindi hiki. Na ambao watakuwa hawajalipa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, mwanzoni mwa mwezi ujao, tutaanza msako mkali nchi nzima, sababu hizi mashine sasa hivi ziko nchi nzima. Tutaanza msako mkali nchi nzima za kuwakamata madereva na wamiliki ambao hawajalipa hizi faini za makosa ya usalama barabarani. Na tutakapokukamata au wale ambao tutawakamata, tutawazuia wao pamoja na magari yao Na tutawapeleka mahakamani. Kuna wengine wanasema, mimi sikujua kama gari langu linadaiwa. Hili liko wazi kulingana na mfumo huu. Tumekwisha toa elimu wamiliki wote wa mabasi, tumeisha wapa utaratibu ni namna gani watakavyoweza kubaini kwamba mabasi yao au magari yao au malori yao au teksi zao au magari yao binafsi yanadaiwa kupitia mtandao au kupitia namba maalum USSD code. Ukiandika nyota 152 nyota 75 ukaweka reli alafu ukapiga okay. Kwa watu wenye hizi simu za smartphone utaweza kuangalia pale sasa, utaona utaratibu, utaelekezwa ni namna gani mpaka utaweza kujua kama gari lako linadaiwa na linadaiwa kiasi gani na makosa yako yalikamatwa wapi na lini. Kwa hiyo utakuwa katika nafasi ya kwenda kulipa. Vile vile unaweza ukalipa kwa kupitia internet. Kupitia internet pia unaweza ukajua kama gari lako linadaiwa, kwa maana kwamba ukaandika 41 nukta, niseme dot, nukta 59 nukta 7 nukta 174 mkwaju TMS, T ndogo M S, kwa maana ya Traffic Management System, TMS ndogo. Kwa hiyo hapo utaweza kujua, au kwa kifupi unaweza ukaandika TMS.tpf.go.tz. Kwa hiyo huu ni utaratibu au hii ni njia ambayo unaweza kujua kwamba gari lako linadaiwa.